Akizungumza alipokuwa akifungua karatasi za mtihani wa KCSE wa somo la biolojia na hisabati katika kaunti ya Kisumu, Waziri Magoha amesema kuwa ni insha za Kiswahili na Kiingereza zilizosalia kusahihishwa kabla matokeo ya KCPE kutangazwa.
As far as the Kenya Certificate of Primary Education is concerned, the marking of the multiple choice is complete. We are now marking insha and composition. The inside of the next 2 weeks, the results should be out by that time.
Kuhusu mtihani wa KCSE unaoendelea, waziri amesema kuwepo kwa karatasi za mitihani bandia kuna wachanganya baadhi ya watahiniwa na hivyo amewataka wanafunzi wawe makini wasihadaiwe.
I hope you captured the integrity of the boxes that we are opening there. And in those boxes, those examination scripts, as soon as you put one on Mtandao, we are able to know where it was opened from.
Kulingana na waziri, visa vya udanganyifu mwaka huu vimepungua ikilinganishwa na miaka iliyopita.
Actually, there are a few centers. We have only arrested about 15 people. We have only confiscated about 15 phones, and you'll find that this is a very good year.
Na hata hivyo, yeyote atakayepatikana akijihusisha na udanganyifu, sheria itachukua mkondo wake.
Even if we catch children with phones in the classrooms, we shall confiscate the phones as they get analyzed and allow the children to complete their examinations. The consequences will be later, after due diligence.
Kauli hiyo imeungwa mkono na wataalamu wa masuala ya elimu ambao wamedokeza kuwa utunzi wa mitihani umechangia pakubwa katika visa vya udanganyifu kama vile kuuliza maswali kama yalivyo katika baadhi ya vitabu.
Kuna baadhi ya wanafunzi ambao waliweza kupata vitabu hivi mapema wakavitumia, na hasa wanafunzi ambao hufaidika zaidi ni wale katika shule za binafsi, kwa sababu pale walimu wanasisitiza matumizi ya vitabu vingi.
Wanasema kuwa ipo haja vilevile watunzi wa mitihani wale kiapo cha kazi zao na kamwe wasifahamike.
Wajua wale watungaji kwa kawaida hatufai kuwajua, ama mtu ambaye anatunga mtihani hafai kujitambulisha kwa shule fulani, mimi natunga mtihani, nilitunga huu mtihani.
Miaka nenda miaka rudi, swala la udanganyifu katika mitihani ya kitaifa limekithiri humu nchini licha ya Wizara ya Elimu ikifanya kila liwezalo ili kurekebisha hilo. Na sasa swali ni je, ni lipi linapaswa kufanyika ili kuhakikisha kwamba mitihani hii inafanywa kwa haki na usawa? Robbie Omondi, K24, Nairobi.